Prophecy.
Wakati nakuja na kusogelea kwa unajisikiaje? Uko unasikia woga?
Sana.
Natamani kukimbia.
Kabisa.
Na ningechelewa tu ungekuwa umeshakimbia. Muombe sana Mungu akuseparate kwenye issue ya ushirikina. Umeelewa? Kuna some covenant ambazo bado zinapiga kelele kwenye maisha yako, ambazo zinahusisha waganga wa kienyeji. Unajua, ingekuwa ni Roho Mtakatifu usingekuwa unaogopa nikisogea. Umeelewa? Giza na nuru havikai pamoja. Ndio maana nilipokuwa nasogea ulikuwa unasikia kama unatamani kukia, kama baki huko huko.
Ndio.
I see a man and this area is like Kigogo. Na naliona jina lako kule. Na nikimwangalia mtu naona amejifunga vitambaa vyekundu. Na huyu mtu nguvu anazotumia ni nguvu za baharini. Ndio maana unaotaga mara nyingi sana huko kwenye maji.
Ndio. Ndio.
Unajua uko chini ya maji, unajua uko kwenye maji huko. Ni kwa sababu jina lako liko kule. Unajua ndio maana hata tukimpokea Yesu tunatakiwa kutumia damu ya Yesu kufuta vitu vyote ambavyo vina haki na sisi. Kama tulipita kwenye matambiko, tulipita kwenye nini, tunafuta, tunajitenga navyo kwa damu ya Yesu ili visiwe na haki ya kuweza kutufuatilia. Nyosha mikono yako. The mighty name of Jesus Christ. Nyinyi mliotoka baharini, mnayemfuatilia, haya, wakati wenu umeisha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huyu sio malkia wenu. Come out! Naomba wanaume wengine. This spirit is very stubborn. She's a queen under the sea. Wanaume, wanaume. In the mighty name of Jesus Christ. Hebu acha ujinga huo. Mvue viatu.
In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Wanaondoka, wanaongopa hawajaondoka. Tunapeleka moto kwenye hiyo bahari na kwenye hicho kiti cha umalkia. You see, she's swimming. Baadaye mkimuuliza kwenye confirmation atawaambia alikuwa baharini anaogelea, lakini tuko naye hapa kwenye ibada. Come out! Come out! The mighty name of Jesus Christ. Simama. Weka mkono tumboni. Bado kuna spirit kwenye hiyo tumbo. The mighty name of Jesus Christ. Kila alivolishwa kwa waganga, I command it now to come out right now. Yale maji yenye maandishi, in the mighty name of Jesus Christ. Yes. Vinatoka vyote. Vyote. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name. Thank you, Lord. You are free. Wakati nakuombea ulikuwa unajiona uko wapi? Wakati nakuombea ulikuwa unajiona uko wapi?
Baharini.
Baharini. Uko unafanya nini baharini? Aya, basi umechoka. Mungu akubariki sana. Can I talk to you, please? Yes, please.
Confirmation.
Naitwa Lilian Lwena, natokea Ubungo.
Siku ya leo umepata neno la kinabii na mtumishi wa Mungu amesema na wewe kuhusiana na maisha yako. Unaweza kutuambia uhalisia wa hili neno katika maisha yako?
Kutokana na kitu alichonieleza mtumishi, ni kweli huko zamani, ni kweli nilienda kwenye hayo madhabahu muda mrefu kama miaka 8 hivi 9 huko nyuma. Lakini toka nimemjua Mungu hapa na kuanza kuhudumia, kuja kwenye huduma hii, sijaienda tena. Ila sasa ndio hivyo mtumishi kaniambia bado hizo madhabahu zinanifuatilia.
Na wakati unaombewa kuna roho ambayo iliinuka ambayo ilikuwa inazungumzia kukuweka wewe kama malkia katika falme za giza baharini. Unafahamu chochote kuhusiana na hiki kitu na ulikuwa unajisikiaje wakati unaombewa?
Yaani kiukweli kuhusu habari za ufalme sina nini hivyo sijui, ila tu nimekuwa nikitaka labda kuja ibadani au hata wakati mwingine nikitaka kuomba huwa napata hofu sana, yani sana. Hata mtumishi wakati akiendelea kuongea na watu wengine sikutamani asogee pale nilipo. Yaani kama kuondoka nilikuwa natamani niondoke hata kabla. Yaani huwa nikifika hapa ibadani nakosa amani kabisa. Kabisa yani. Na mpaka huwa nishaimfuata mtumishi nikamwambia mimi kiukweli naogopa hata kuja ibadani, sijui ni kwa nini. Nakuwa naoga mno mno. Yaani kwa siku nimeshakuja nikaingia hapa na nikatoka narudi hivyo. Yaani huwa inanitokea.
Na wakati unaombewa ulikuwa unasikia nini ndani yako?
Sijui. Zaidi tu kuona kwamba niko baharini. Basi.
Unajiona uko baharini, ulikuwa unaona unafanya nini katika hilo eneo?
Baharini. Nipo huko chini ya bahari. Huko na watu wengine, wengine wananivuta, yani kama nagombaniwa. Yeah.
Na mara baada ya kuombewa unajisikiaje hivi sasa?
Ile hofu imeisha na amani moyoni.
Tunaamini Mungu amekuweka huru na utaenda ku experience ule uhuru ambao amekupa katika maisha yako.
Amina.